Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Amen.
Anayewasalimu si mwingine ni Apostle Elisha Muta Francis, tukiwa hapa kwa kanisa la Jesus Drill International Pentecostal Ministry. Ukitaka kutupata unaweza kuingia ku online, unaweza kuingia ku Google, unapiga ApostleElishaMutaFrancis.com. Tuko pale ku Google na pale, hiyo ndiyo website yetu. Unaingia tu unaandika ApostleElishaMutaFrancis.com, unatupata vizuri sana. Ukiingia ku Facebook unaandika Apostle Elisha Muta Francis, utatupata vizuri sana. Ukiingia ku YouTube unaandika Apostle Elisha Muta Francis, utatupata. Ukiingia ku Instagram, ukiingia ku Twitter unaandika Apostle Elisha Muta Francis, utatupata pale. Amen.
Amen.
Tunataka tufanye kazi ya Mungu na wale ambao wako mbali na wale ambao wako karibu na wale ambao wako ndani, wote wafanye nini? Watufuate na sote tusaidiane. Amen.
Amen.
Ni safari ya kwenda mbinguni. Tunasoma neno la Mungu ndani ya kitabu cha Wakorinto wa pili sura yake ile ya 5 na 17 na 18 yake. Hapo ndipo tunasoma neno la Mungu. Narudilia tena ili ndugu zetu ambao wanatufuata wayue kwenye tuko. Tunasoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura 5 17 yake na 18 yake. Hapo ndipo tunataka kuzungumzia maneno kwa hii asubuhi ya leo. Najua we mwenyewe uko hapa utabarikiwa, na pia kuna mahali neno litakupeleka. Na ninajua we mwenyewe uko mbali, mwenyewe ambaye unatufuata Facebook Live na mwenyewe unatufuata ku Instagram na mwenyewe unatufuata ku YouTube. Najua kuna mahali Mungu anakupeleka. Kwa wale ambao wako asubuhi, kwa wale ambao wako mchana, kwa wale ambao wako jioni, ninajua hili neno linataka kukusaidia. Kuna mashauri hapa. Tunasoma neno la Mungu ndani ya kitabu cha Wakorinto wa pili sura yake ya 5 17 yake na 18. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hivi kama mtu akiwa ndani ya Kristo, yeye ni kiumbekipya. Maneno ya zamani yamepita, au maneno ya kale yamefanya nini?
Yamepita.
Yamepita. Tazama pale kuko koma. Tazama maneno yote yamekuwa mapya. 18. Na maneno yote yanatoka kwa Mungu aliyetupatanisha sisi naye mwenyewe kwa Yesu Kristo, naye alitupa sisi utumishi wa upatanisho. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni maneno Paulo ambaye iko anazungumza na kanisa la Wakorinto. Sasa hii maneno Paulo hataizungumza na Korinto, lakini anakuja na kuizungumza na wewe, anakuja na kuzungumza na sisi sote. Title ambayo tutaweka hapa ni kukua mpya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukizungumzia kitu wanaita upya, ni kusema is a new thing, yani ni kitu kipya. Kitu kipya ni kusema hakina ko nini, hakina ko tashi. Kitu kipya ni kusema unaweza ukaenda sokoni, unaweza enda ndani ya magazine, unaweza enda mahali wanauza vitu, mahali kwa Kiswahili ya DRC wanasema kuuzisha.
Na kwa Kiswahili ya Kenya na wa TZ wanasema kuuza. Amen.
Amen.
Unaweza enda kuuza, yani unaenda pana wakupatie pesa. Kama una vitu vile nyipya, vile vitu vipya ambavyo utaenda kuuza, ni kusema you trust yourself that vitu vyangu vyenye niko navyo ni vipya na inabidi niviuzishe kwa bei ya samani. Na mwenye atakuja sokoni anaenda kununua, akienda kununua kitu kya mpya analipa na iko very serious ya kwamba hii kitu ninanunua ni kitu kya nini, kya mpya. Na anapokuvala ile kitu kya mpya, ni kusema mbele avale ile kitu kuko kenye alikuwa amekuwa nacho kya zamani. Mnifuate vizuri, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka kufundisha kitu moja hapa watu waelewe. Ni kusema ukienda soko unaenda kununua kitu, in the market you go to buy something. Ukitaka kununua nguo, ukitaka kuipima, unataka kuivaa, ile siku uliivaa, ni kusema kuna nguo ya zamani ulikuwa nayo, alafu itabidi uivule. Na kuna watu wengine hawajue maana ya kitu kipya. Kuna mtu mwingine anaweza kuvalia nguo ya zamani anaivalia yako mpya. Kuko watu bavile, maana hayuwe valere ya kikipya na hayuwe valere ya kile kia zamani. Sasa Paulo iko anaonyesha Wakorinto ya kwamba katika maisha waliokupitia ndani, waliopitia maisha ya uchawi, waliopitia maisha ya ulozi, waliopitia maisha ya kudharauliwa, waliopitia maisha ya uganga wa kienyeji, waliopitia maisha ya kuiba, waliopitia maisha ya usharati, waliopitia maisha ya kuua watu. Paulo akafundisha akaonyesha ya kwamba katika haya yote mliokuwa nayo huko zamani, haya yote mlioyafanya ya kufanya uzinzi, haya yote ya kufanya usharati, ya kuiba na kutukana, haya yote unapoingia ndani ya Kristo umekuwa kiumbe kipya.
Pia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka kuonyesha Wakristo maana ya kukua kiumbe kipya. Kiumbe kipya ni kitu ambacho kuna utofauti ya kiumbe kipya na kuna tofauti ya vitu vya kuvaa kama vile manguo. Ukivaa nguo ya mzuri yenye ilitoka mumagaze, yenye ulinunua kwa duka, unaenda kwa shopo na unakamata nguo ya mzuri. Kama unakuwaka na marafiki zako, unakuwaka na wandugu zako mkartie, wala warafiki zako wala wenzako wa Kristo, unapovala ile kitu kikupendeza, kila mtu atakuwa anakuangalia, kila mtu atasema huyu bwana alivala mzuri leo. Na wengine wanakuambiaka you are very smart, you look smart today, umevaa vizuri, umevaa vizuri. Kila mtu atakwambia, si ni hivyo? Ukikata nywele, bakikutengeneza nywele mzuri, watakwambia uko smart, yani umekata nywele vizuri. Yani ukikuwa kuna kitu kipya umeingia, umejiingizako, inabidi watu wengine wakushuhudia ya kwamba leo ulivaa vizuri. Utofauti na Wakristo wa leo. Ndio maana nakuja na kukuambia kukua mpya ni kitu ambacho kinapaswa kusaini, kinapaswa kupike mu watu, kinapaswa kutembea mu watu, na watu wanasema huyu mtu amekuwa mpya. Ndio tunasema maneno ya zamani yamepita na sasa mambo yote ni nini? Ni mapya.
Mapya.
Sasa kuna Wakristo ambao wameingia ndani ya Ukristo. Kuna watu wamekataa, wameingia na kusema kwamba wamekuwa Wakristo, lakini matendo yao inafanya nini? Inakana nguvu za Mungu.
Amekataa, amechange, amekataa na kusema kwamba tangu sasa nimeacha mambo ya dunia. Lakini ukiangalia vyenyewe iko anafanya, ukiangalia matendo yake, utakutana matendo yake ya zamani yangali yale yale, na amesema kwamba ni Mkristo, na amesema kwamba alishaka kubatiziwa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ndiyo maana nakuja na kukuambia we mwenyewe umepata neema ya kukuwa Mkristo. Change. Ukishamaliza kuwa changed, ukishamaliza kubadilishwa yale matabia zote za zamani, ile hali yako ya zamani inabidi itoke, inabidi uonekane kuwa watu wakulenge wanapokulenga katika barabara, wanapokulenga ndani ya nchi, wanapokukuangalia ko mumasosietie, wanapokukuangalia ko mumakampani, wanapokuangalia ko mkazi, wanapokuangalia ko kwenye unaishi, inabidi watu wakuhakikishie kwamba umebadilika. Ndio maana kuishi maisha ya utakaso, ndio maana kuishi maisha ya Ukristo ni maisha yenyewe kwa utofauti na yale maisha uliyoyapitia ndani. Zamani ulikuwa mlozi, zamani ulikuwa mchawi, zamani ulisharatika vile ulitaka, zamani ulichambana vile ulitaka, lakini unapokuwa ndani ya Kristo unakuwa kiumbekipya direct. Yale ya kuchambana ya zamani unaizika. Ile uchawi wa zamani unauzika, ule usharati wa zamani unauzika, ule uongo wa zamani unauzika, ile wizi, kuiba, to steal, ile wizi unaizika, ile kudanganya na kusema uongo unazika. Sasa kwa hivyo watu wengi shetani amewabania mwai kitu ya uongo. Shetani amewabania mwai kitu ya kudanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo wengi, wamama wengi, wababa wengi wametegwa na shetani katika hali ya uongo. Hawajirefere kwa hii neno mtumishi wa Mungu Paulo mtume iko anazungumza na watu wa Korinto, anawaambia mtu akishabatizwa, mtu akishaingia Mkristo, tena haiko ubatizo peke yake. Yeye anazungumza ya kwamba kama mtu akipokea Yesu Kristo, manake amekuwa kiumbekipya. Yale ya zamani yamefanya nini? Yamepita, na sasa mambo yote ni mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Yale ya zamani yamepita. Uongo wa zamani unauzika, usharati wa zamani unauzika, kudanganya huko kusimu, huko fasi fulani, mwenzako mnapatana naye, bwana, nyuma ya saa fulani tutaonana, mwenzako anakuchunga, kumbe huko muvyako huko unadanganya. Uongo ya simu, simu zimetulemea, simu zitatuma tunakosa mbingu. Uongo yenye uko unasema, kudanganya uko unadanganya, haijaletea Mungu utukufu, hauko mpya, ungali ule ule wa zamani. Batu wengine miaka inakuja hii mwaka wa 2023 mambo ni mapya, alafu yale ya zamani. Ndio maana unaona wazungu wana solde, wanakuwa wako wanafanya nini? Wako wana solde vitu vya zamani, wanaviuzisha kwa bei rahisi. Njoo ile mwezi wa ngapi ile wanavifanya mwezi wa 11, njoo Black Friday ile wanaitaka, si ndio hivyo? Wanaita Black Friday. Ile Black Friday kila mtu, kila store yote, vile vya zamani vya hivi nataka kuwa expired, vile vyote vyenye vilishakosa soko, vyote wanafanya nini? Wanavisolde. Lakini Wakristo wangali mwa ile vile vitu vya zamani. Kama ni kudanganya, ngali anadanganya, na pastero nao wanadanganya, na ba mama pastor nao wanadanganya, na babishope wanadanganya. Shetani amekamatia watu, hawajue maana ya kukua kiumbekipya, maana ya kuzaliwa upya, maana ya kuamini Kristo. Uongo inatuzidi. Mama anadanganya mume wake munyumba, baba anadanganya mke wake munyumba, watoto wanadanganya. Ulikuwa wapi? Nilikuwa hapa kwa Kwabo fulani, kumbe ulikuwa wapi? Ulikuwa kwabo Baraka. Babiana banadanganya bamama, situ bazee munaluonako bazee benye mko munanifuata, nyi benye munazala bafie, nyi benye munazala bagarso, banabapiga kya mumbavu vile banataka. Maana wa vijana wamekosa kujua ya kwamba mtu anapokuwa ndani ya Kristo, uongo imefanya nini? Imezikwa. Uongo na uasherati imezikwa ndani ya Kristo. Mtu kujitia Mkristo, unapaswa kuingia wewe wote, hapana kutia mguu moya na ingine unaiacha nje. Shetani atakurarua. Ndio huko unakutana wa vijana wengi sababu ya uongo. Wa vijana wengi wanakufa sababu ya kudanganya. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hivi unapokuwa katika Kristo uelewe upya ni nini. Wamama hawajua maana ya kuwa wamama, wa baba, wa vijana, hakuna msamaha. Ule alinifanyaka hivi, ule siwezi fika pale, ule siwezi kumwevite, ule hawezi yani wangali wanajifungia mu vitu vya zamani. Si tu wapastere wa leo, mapasa niko na nyie, bapasa habashirikiane, bapasa habana umoja, bapasa ni matrix. Na anakuambia niko naenda mbinguni. Hayajua maana ya kitabu ya Wakorinto wa pili sura 5 mstari wake wa 17. Angali huko naona pasteri iko na maadui, anafanya marafiki na anafanya maadui, na ule anakuambia kwamba mimi ni pasteri, na ule anakuambia kwamba ni mjakazi, na ule anakuambia kwamba ni muimbaji, na ule anakuambia anamaliza kupiga bongo hapa na kesho anakimbilia kumadhabahu, anamaliza kudanganya na kesho anakimbilia kumadhabahu. Sasa unakutana hayajua verse, hayajua iko kiumbe gani. Mtu akishaingia katika Kristo, ya zamani yamepita. Na kuja na kukuuliza, tangu umepokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, je, mambo yaliyo ya zamani uliyoyafanya, uongo uliosema, uteteaji, kutetana uliotetana, kusema ila ulishakaacha? Na kama ulishakaacha, matunda gani tuko tunakuona hako? Matunda gani familia yako itakuona hako? Matunda gani kanisa itakuona hako? Matunda gani mume wako atakuona hako? Matunda gani mke wako atakuona hako? Matunda gani marafiki watakuona hako? Matunda gani majirani watakuona hako? Ulishaacha pombe, sawa. Pengine unaona ni mtumishi, unaona ni watumishi, unaona ni Wakristo na ni waimbaji, lakini anaingia hapa anatumia pombe, kesho asubuhi iko kukanisa. Ewa, nilikuwa na nafasi fulani, haiko mimi, haiko sasa alikuwa ananifanana. Angali tu na Biblia iko inasema aseme shetani kazi yake ni kudanganya. Maana ukisoma neno la Mungu ndani ya kitabu kya Mwanzo utakutana vile shetani alimdanganya Eva. Mwambie, unaona, balisema ukikula kwa hii mti na hii utakufa. Kazi yake ni kudanganya. Mapasta na Wakristo, wamama na wa vijana, kudanganya wanaiona ni kitu cha kawaida. Kusema uongo wanaona ni kitu cha kawaida. Hakuna oga ya kujua kwamba mimi nimekwisha kukua ndani ya Kristo, inabidi nikuwe mpya, maana nimezaliwa sasa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukuwa kiumbekipya. Hakuna ukienda mumagazo ukiuza shati ya mweupe ukikutana hii kwako tashe, ni kusema umelokota balaa, sababu ni kiumbe shati ya mpya. Ukiingia mumagaza hauwezi ukaikutana hapo iko kitu yoyote, iko pepele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivi watu wamesahau na wamekuwa wajumbe wa shetani pasipo kujua. Maana anayesema uongo, ndio maana uogope mtu mwenye anasema uongo. Msema uongo unapaswa kuelewa kwamba uko mjumbe wa shetani na baba yako wa imani ni shetani. I have to tell you this truth. Msema uongo ule anadanganyaka, mwenye anajiita iko Mkristo, Hii message kufikie vile ungali unadanganya, na uwe pastere, na uwe bishope, na uwe apostle, na uwe mama pastere, na uombe maombi ya saa ya siku maombi haitashitula Mungu. Kenye kinashitula Mungu ni utaratibu. Tuko na watu wanafanya maombi kwenye milima, wanafanya 21 jours, banasema bako na masiku 30, banasema bako na siku 2, wanasema tutafunga. Ila yote hata ufunge, balishaka badilika, maisha yao yalishabadilika. No, kuna mwenye anaomba hata 30 minutes na maisha yake yanafanya nini? Maombi yake Mungu anaikubali na maisha yake yanafanya nini? Yanabadilika. Mwenye angali anajua kwamba niko kiumbe kipya. Kwa hivi usipokuwa kiumbe kipya ni kusema uko mjumbe wa shetani. Ndio maana ungali unadanganya, ndio maana ungali unasema uongo. Na kudanganya haikuonyeshi kwamba ni dhambi, na kusema uongo haikuambia kitu. Kwa hivi tangu umeamini Kristo, matendo yako ni ya namna gani? Ungali unajua kwamba wewe ni kiumbe kipya ndani ya Kristo? Eske wewe ni taa inaangazia watu wote? Nini itaonyesha kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu? Nini itaonyesha kwamba wewe umekuwa kiumbe kipya? Mke wako anaweza kukushuhudia kwamba uko kiumbe kipya. Mume wako anaweza kukushuhudia kweli uko Mkristo. Bajirani na marafiki na Wakristo, kuna wale wanaweza kusema kwamba uko Mkristo. Kwa hivi nimekuletea hii message ujue maana ya kukua kiumbe kipya. Kiumbe kipya ni kitu kenye kiko utofauti, ni kitu ambacho kitatuma unaishi utakaso, ni kitu ambacho kitatuma unaogopa dhambi, ni kitu kitatuma unampenda Kristo kwa moyo wako wote. Uko mpya. Wakati ulipokuwa haujakuwa mpya katika Kristo, na sadaka yako ulikuwa hautowake, na moja ya kumi ulikuwa hauitowake, na sadaka za shukrani ulikuwa hautowake, na mpaka kwa sasa ungali mwa ile hali ya zamani. Pengine walishaingia mu 23, wewe ungali mu 21. Pengine walishaingia mu 23, wewe ungali mu 22. Pengine walishaingia we ile matabia yote ya zamani unaikamata yote, unaileta mpaka mikumba yako yote, unaleta uchafu, unaingia nao mu 2023. Bazungu balisolde, benye balikuwa na maduka balisolde. Kwa hivyo hakuna kitu kenye unasolde mpaka mwa hii mwezi ya pili. Ingia mroho yako, ingia, fanya utafiti, fanya meditation, angalia mu 2023 nimeingia mu namna gani? Nimeingia mo ningali kiumbe kipya? Eske maneno ya zamani yamepita na sasa ni maneno ya mupya? Bengine bako banaingia na mahistoria ya zamani, bengine bako wanateseka, wanaangalia wangali wanatembea kwa ile historia walikujua wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hivi maneno ya zamani usiingize nao wengine. Oh, jamaa fulani alikoseaka, mwezi fulani alifanyaka hivi, mwezi fulani vilikuwaka hivi, mwaka fulani alitendeaka hivi, sijua nini na nini. Hauko Mkristo, hakuna mwenye uko unatumikia, ungali kiumbe cha zamani, hauko kipya. Maana anayekuwa mtu mpya, anayevaa nguo ya mzuri, anayevaa nguo yenye ilitoka mumagaze, anakuwaka na harufu ya mzuri, anakuwaka na asura ya mzuri. Kokote kwenye anapita watu wanaona huyu anavaa mzuri. Na ni hivyo kukuwa kiumbe kipya. Inabidi Mkristo ambao unatufuata, mama, baba, kijana, msichana, angalia maisha yako ya kiroho. Saa hii Mungu akikuja atakukutana namna gani? Umedanganya watu wapata gani? Umeua watu wapata gani? Umeloga watu wapata gani? Umezini na wanaume wapata gani? Umechawika watu wapata gani? Umeiba watu wapata gani? Umefanya usharati namna gani? Umekataa zambi au ungali unagangana na zambi? Kwa hivi ni wajibu wako kupiga hesabu, kuingia ndani ya moyo wako, kuangalia maisha yako ya 2022.
Maisha yako ya 2022 na maisha yako ya 2023. Hii ni kitu unapaswa kumeditate. Ulikuwa Mkristo ama haukuwa Mkristo? Na kama hauko Mkristo, angalia jamaa yako unaishi nayo namna gani, ndugu zako wanakonsidere namna gani, maisha ungalo unaikamata ya kawaida ama umeikamata ya samani. Mungu wangu akutendee mema na kuwezeshe utafakari neno hili. Aliyekuwa mbele yako si mwingine ni Apostle Elisha Muta Francis. Tulikuwa hapa kanisa la Jesus Drill International Pentecostal Ministry. Mungu akubariki. Amen.